Kawaida bado nipo, bado na dunda dunda. Sasa hivi sio super sub tena, nimeshaanza kuanza kwenye ile first 11 na mimi nimo. Karibu sana, Pascal Kabombe jina langu, nakutana hapa kila siku ya Alhamis kuhakikisha kwamba tunajuzana yale yaliyotokea, yanayohitaji pongezi, yanayohitaji marekebisho, yanahitaji maelekezo, lakini na pale kidogo ambapo tunaona kuna haja ya kuongeza kidogo na utaalamu wa vitabu vyenyewe vya IFAB, tuchukue kifungu tukuonyeshe, basi tutafanya hivyo. Pascal Kabombe kama nilivyokutambulisha, lakini kama kawaida niko na mwenzangu Osman Kazi. Kazi, uko sawa sawa?
Sana tu.
Sasa hivi kwa sababu nishakuwa mwenyeji na kukaribisha sasa. Karibu kwenye Kipyenga.
Asante.
Na nikwambie wiki hii ni wiki ya FIFA.
Why wiki ya FIFA?
Wiki ya FIFA kwa sababu waamuzi wenye beji ya FIFA wamechezesha michezo ambayo tutakwenda kuichambua. Kayoko,
Ah, okay.
Komba, Risasi,
Ah, kwa hiyo waamuzi ambao wanamiliki beji ya FIFA kwa mwaka 2022 ni wiki yao hii.
wana beji ya FIFA. Ni wiki yao hii. Tunaenda kuangalia.
Pasco, angalia. Ah, basi tulia. Tulia, tulia, tulia. Nitakwambia nini nilichokifanya.
Ala.
Nitakwambia. Nitakwambia kwa nini nimefanya hivyo.
Huyo ni Osman Kazi, mimi ni Pascal Kabombe. Wakati unajiweka vizuri, unakaa vizuri, kama una kalamu na karatasi unakaa kuchukua notes, fanya hivyo. Lakini kwa sasa tunataka tukapate mapumziko mafupi, afu tukirejea moja kwa moja tunakwenda kuanza yaliyotokea kwenye wiki hii. Bila shaka tayari kalamu unayo na karatasi vile vile unayo. Sasa tuanze darasa. Kwa hiyo unaandika moja nukta alafu unaenda. Bwana, tunaanzia wapi wiki hii? Tuanzie Chamazi eh?
Tunaanza Azam Complex.
Nasema supu kunywa ikiwa ya moto.
Sana.
Ikipoa inakuwa na mafuta.
Kwanza inakera mdomoni, inaganda ganda na nini, au sio?
Inaganda ganda na kwa hivyo hivyo ikiwa ya moto tuanze nayo.
Hapo hapo ikiwa ya moto.
Na tukio kubwa yalikuwa mengi, lakini kubwa moja.
Dakika ya 56 ya mchezo. Matokeo yakiwa 1-1. Sawa.
Sawa.
Kabla hatujaenda kuangalia hii tukio, naomba kwanza niwape pole sana Azam Football Club. Tukio tunaenda kulichambua sio mara ya kwanza kutokea kwenye mechi kati ya Azam na Simba, Simba na Azam, Azam na Yanga, Yanga na Azam. Mara nyingi matukio kama haya yametokea, alafu nimeanza kujiuliza sasa, why Azam Football Club? Why? Nimeanza kujiuliza hivyo.
Ni mambo ya kimichezo, lakini kwa nini upande mmoja?
Why? Why?
Ndo swali lako.
Yes. Why?
Ile inaweza ikatokea upande wowote, lakini kwa nini?
Wow. Yes. Lakini why?
Aha.
Sawa.
Basi tuendelee kujiuliza.
Jana kwa bahati kabla hii mechi haijaanza, nilikuwa nimekaa na malegendary wawili wa mpira wa Tanzania. Tukizungumzia malegendary wa mpira, wanafahamika, ni watu ambao wamebobea, wanaujua mpira kinaga ubaga. Barwan Muhuza, manager wa Radio UFM, head of department, asante kwa kunirekebisha, na Jafar Idi wa Maganga.
HOD.
Kama unavyojua alikuwa msemaji wa Azam kwa muda mrefu sana.
Kwa muda mrefu.
Baadaye amepokelewa kijiti na Thabit Zakaria Zakazakazi. Sasa nikamwambia nilivyoona lineup ya waamuzi, sio kwa nia mbaya. Sasa naomba Mwenyezi Mungu atujalie kusitokee tukio la kuhitajika kutolewa pigo la penalty. Kusitokee. Nilisema haya maneno.
Wasiwasi wako ulikuwa nini?
Tuangalie. Kona Aishi Manula amecheza. Then kama sikosei, huyu jezi namba 28 Azam ni nani?
Muguna.
Muguna. Sawa.
Kibu akafanya save. Maana hiyo ni save. Mikono miwili inakuwa save. Ingekuwa mmoja sawa.
Kwa bahati kwenye mchezo kuna goalkeeper mmoja. Goalkeeper wa Simba ni Aishi Manula.
Aishi Manula.
Kibu ni striker. Twende sasa kwenye sheria. Sheria inatuambiaje? Popat, sikiliza sheria inavyosema. Pamoja na CEO Babra, naomba msikilize sheria inavyosema. Handball is an incident. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Hapa imeondoka, nataka igande hapo kwenye,
Kwenye mikono.
igande hapo hapo kwenye mikono
Bado kidogo. Yeah.
hapo. Kitendo cha handball ni pale mchezaji anapotumia mikono yake kuongeza size ya mwili wake.
Ukubwa ya mwili.
Kwa maana hiyo, kuna vipengele vingi tunaambiwa tuvizingatie katika utoaji wa foul ya handball. Moja, distance kutoka sehemu mpira uliochezwa na mshambuliaji na mzuiaji, kusiwepo na distance ya karibu, sawa? Kuwepo na distance ya kutosha ya kwamba Pasco, mimi nikiwa na ucheza mpira kutoka hapa, wewe mikono yako unaweza ukaificha, but ikasisitiza mikono isiwe kwenye unnatural position.
Position.
Unnatural position. Kibu pale aliponyanyua ule mguu, alikuwa tunaona mabeki mara nyingi wanaficha mikono nyuma.
Ndio. Yes, ndio.
Yeye amefanyaje?
Amenyanyua mkono na mguu.
Amenyanyua. Why unanyanyua mikono? So this hata kama distance inakuwa karibu, but kosa yako ya kunyanyua mkono, ukishanyanyua mikono umeongeza size ya mwili wako.
Penalty area.
So hii ilistahili kuwa penalty kwa sababu hiyo. Sawa, kwa sababu hiyo Kibu Dennis alinyanyua mikono yake juu akataka auzuie huo mpira, au sivyo? Kama inavyoonekana hapa, kama inavyoonekana hapa, umeona? Yani kanyanyua kabisa mikono yake juu aka block ule mpira usiende. So unapofanya kitendo kama hichi ni lazima utahukumiwa endapo mpira utagonga mikono yako, mkono au mikono yote miwili. Sasa hii Pasco, nikukumbushe mdogo wangu Herisasi, hili tatizo hana leo, analo muda mrefu.
Ana hofu ya kutoa penalti.
Incident kama hii ya handball, mechi kati ya Simba na Yanga, Shiza Kichuya alikuwa anampiga kanzu Kevin Yondan. Kevin Yondan alinyanyua mikono juu, mpira ukamgonga mkononi.
Kumbuka Uhuru 1-1.
Hiyo uwanja wa Uhuru 1-1. Unakumbuka hiyo tukio eh? Mara ya pili ilikuwa mechi kati ya Simba na KMC. Mpira ulimgonga Kabunda tumboni. Sijui alionaje ile tukio, alitoa penalty kama unakumbuka. Tukio la tatu ilikuwa Yanga versus Azam. No, ilikuwa Azam versus Yanga. Nadhani ndio ilikuwa mechi ya kwanza kuchezwa Chamazi, lakini referee wa mechi hiyo alikuwa nani? Hakuwa sasa. Alikuwa nani? Alikuwa Mujuni. Kuna incident hivi hivi similar, mpira ukaja ukagonga mkononi mchezaji wa Yanga. Kama haitoshi, yani ndio maana nasema why always Azam? Why?
Hawanufaiki na makosa ya wapinzani kwenye boksi lao.
Unaona hiyo? Sasa tusiende sehemu tukaanza kufikiria tofauti. Naomba sheria zizingatiwe. Uzuri mmoja, mimi mwalimu wangu Sudi Abdi, marehemu Seif Nassor, Leslie Liunda, Omar Abdulkadir walikuwa wananiambia kazi, unapoingia kwenye mechi usiandike Azam Simba, usiandike sijui team A, team A, andika rangi za jezi, blue, red.
Kuwa kwenye position nzuri.
Blue amefanya hii kosa, red amefanya hii kosa. Sawa, ukikariri hivyo kwamba nachezesha blue versus red, red versus yellow, yellow versus blue, na kadhalika. Yani yes, hata kidogo yes, unatoa adhabu zinavyostahili.
Lile jina halikutishi, halikuhofishi wewe kuwaadhibu.
Kwa hiyo hii naweza nikasema ni moja ya tukio iliyosababisha Azam kuwepo nafasi ya 5 hivi sasa tunavyoongea. Hii kwa sababu endapo wangepata penalty, hatusemi kwamba wangefunga, yeah, lakini inawezekana hii tukio imesababisha Azam kuendelea kubaki nafasi ya 5.
Wangefunga, wangeweza hata kukosa, it's okay. Inawezekana nafasi ya mwamuzi pengine kutoka kwenye tukio.
Oh God.
Bwana, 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 bwana.
Eh? Nani anamzuia? Kitu gani kinamzuia? Ha?
Tunalimalizaje? Ilikuwa ilistahili penalty.
Ilistahili kuwa penalty.
Basi.
Tukio la mwisho kwa waamuzi wa FIFA katika wiki ya waamuzi wa FIFA.
Sawa.
Sawa kaka.
Hilo tumelimaliza. Supu tumeinywa ya moto.
Haya.
Twende.
Tumfuate nani sasa? Tumfuate Kayoko basi.
Tumfuate Kayoko Dodoma.
Sawa. Twende. Twende kwa nani?
Kwa nani?
Twende kwa Komba.
Okay.
No, sio Komba, sio Komba. Ngoja. Hii niliyoclick hapa ilitakiwa tumfuate tena Kayoko. Ngoja tumfuate Komba kwanza.
Tumfuate kwanza Komba, eh?
Sawa. Kabla vitu hii supu hii bado haijapoa.
Bado ya moto moto.
Bado ina
Uwanja ulijaa.
Sheikh, mechi ya wenyeji na wananchi unategemea nini hapa?
Da. Haya. Mauya kapiga.
Pasco
Labda niulize kwanza miswali wakati unafikiria. Kwa mujibu wa sheria na namna ulivyotufundisha wewe pia ni kwamba mtu akiwa kwenye eneo la kuotea sio kosa. Yaani yeye kuwepo pale si kosa. Yaani kama hapo Mayele huyo, sijui ni Nkane huyo mwingine, sijui ni Ambundo, sio kosa wao kuwepo pale.
Ambundo,
Alipopiga Mauya moja kwa moja goli lingeingia, lingekuwa ni goli. Naelezea mimi za kwa namna nilivyofundishwa na kuelewa. Lakini sasa kinachotatiza hapa ni baada ya rebounds wao kujishughulisha. Yes, unaweza ukafuata rebounds, lakini umetokea wapi?
nakusikiliza.
Kwa distance ya golikipa na wakina Mayele, wao walifaidika na mpira.
Na mpira.
Wao wamefaidika. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, achana na kipa kusukumiza kwenye nyavu, ilistahili kuwa offside kwangu mie, lakini maana ulikuwa unafikiria nikasema nipige hivyo, nipite hapo.
Nilikwambia Pasco, angalia. Ulifanyaje?
Nilishtuka, yes.
Ulifanyaje?
Nilishtuka.
Ulishtuka nini? Kwa nini ulishtuka? Kwa nini ulishtuka?
Ni nature ya binadamu.
Human nature
Yes.
ni hali halisi ya hulka ya binadamu. Sawa?
Sawa.
Binadamu ndivyo tulivyo mbwa. Kaka, huwa mimi nashukuru sana kipenga cha mwisho kwa siku ya Alhamis, kwa sababu huwa napitiaga uchambuzi mwingi.
Ai nyingi hapo.
Nasikiliza na huwa nawasikilizaga sana. Kuna wakati nasema huyu sawa, alafu kuna wakati nacheka sana.
Kwa na mimi katika maelezo yangu unanicheka au? Maana mimi nimechambua.
Wewe umechambua ndani ya kipenga cha mwisho, hujachambua kwenye mitandao, sijui kwenye ma Instagram, sijui kwenye manini.
Platform nyingine. Mi kule bahati mbaya sana si mzuri.
Mimi watu huwa wananisema Kazi, kwa nini? Nikamwambia tukutane Alhamis. Baada ya Alhamis kuna swali wewe njoo niulize, lakini kabla ya Alhamis siweki mimi pale kwenye nani. Sawa, tuangalie shuti hii hapa imepigwa. Pap, yuko wapi Fiston Mayele?
Yuko mbele ya goalkeeper hapo, nadhani yeye na Mbundo.
Anafanya nini Fiston Mayele?
Baada ya shuti amegeuka kufuatilia mpira.
Anaonyesha nia ya kufuata. Anayeufuata wa mpira ni nani?
Mayele.
Fiston Mayele na Dickson Ambundo ambaye ndiye aliyesababisha hii scoreboard kuwa hivi, au sivyo?
Funga goli la kwanza.
Dakika ya 35 mchezo, Yanga 1, Dodoma Jiji Football Club 0. Watu wawili, mmoja ambaye ametoka kufunga goli na mwingine ambaye ni goal getter hodari wa Young Africans, wanakuja kuchallenge ule mpira.
Klabu wana attempt ku
Goalkeeper ameupunch ule mpira. Kitendo cha kupunch ndio kitendo cha mimi kusema Pasco angalia. Yaani hapo ndo umepunch. Sawa? Halafu unagundua kwamba kuna hatari ya watu wawili wenye njaa kali ya magoli, sio njaa kali ya kula, eh? Please msinikote vibaya. Njaa kali ya magoli. Sawa? Wanakuja. Pasco, naomba ukumbuke wakati mimi nacheza mpira, hii ndio ilikuwa nafasi yangu.
Nakumbuka ulikuwa kipa.
Sawa? Umeshautema mpira, haupo kwenye himaya yako, alafu unaona mpinzani anakuja, goalkeeper unakuwa kwenye hali gani?
Lazima uwe na kitete kidogo. Si unaona kilichomkuta akausukumiza kwenye nyavu badala ya kuudaka au kuupiga nje.
Watu wanasema kwamba oh, sijui A, sijui B, sijui nini.
Hajaugusa, hawajafanya nini
No. Twende sasa kwenye sheria. Sasa tunaenda bana, hii inampelekea mwenyekiti wetu wa Young Africans ambaye ni kocha by professional, Mzee Mshindo Msolla, aichukue hii sasa.
kwenye sheria. Mzee Mshindo.
Umeona kitendo cha mpira ulipoenda baada ya punch, then wakati unashuka Ambundo yuko wapi?
Yuko karibu na goalkeeper.
Hivi huyu goalkeeper ana uhakika gani wa
Catching yake kwa sababu kuna watu wako karibu.
wako karibu yake? Ukitoka wasiwasi wake bana, huyu jamaa atauwai tena. Sawa,
Kifupi ni kwamba Mbundo na Mayele walijishughulisha
wameenda wameingilia mchezo 100%. Sasa sheria inatuambiaje? Sawa, ngoja zipite hapa. Mimi leo na sheria za kutosha, yani tuzisome mpaka offside offense. Inasema a player in an offside position at the moment the ball is played or touched by a teammate is only penalized on becoming involved in active play by. Tafsiri yake, mchezaji aliyeko kwenye nafasi ya kuotea wakati mpira ukichezwa au ukiguswa na mchezaji mwenzake atahukumiwa, on becoming involved, atahukumiwa kwa kuingilia, kwa involved in active play, atakapoanza kuingilia mchezo
wa timu moja. Unaoendelea, yes.
unaoendelea, By interfering with play by playing or touching a ball passed or touched by a teammate. Hii hawajaugusa, hatuna shida nayo.
Hawajaugusa.
Interfering with an opponent by preventing an opponent from playing or being able to play the ball by clearly obstructing the opponent's line of vision. Hawaku obstruct line of vision.
Yes.
Sawa? Clearly attempting to play a ball which is close when this action impacts on an opponent. Sawa? Clearly attempting, yani kwa uhalisia anaonyesha nia ya kucheza mpira ambao upo karibu. Sawa? When action impacts on an opponent, wakati hiyo tukio inamhusisha mpinzani. Hii kipengele cha kwanza. Making an obvious action which clearly impacts on the ability of an opponent to play the ball. Hii pale haihusu. Kwa hiyo hapa mimi naondoka na hii kipengele kimoja. Clearly attempting to play a ball which is close when this action impacts on an opponent.
Hicho ndo kipengele kilichovunjwa.
Anaonyesha nia ya kuingilia kucheza mchezo ambao aliyeotea yuko karibu na hiyo tukio.
Mchezo.
Sawa? Hii moja. Tuendelee. Yaani hapa leo na sheria za kutosha, yani tutakula paka tushibe. Haya. Challenging an opponent for the ball or clearly attempting to play a ball which is close when this action impacts, ndio hiyo ambayo tumei-highlight ili hata mtazamaji wetu aelewe kwamba vipengele hivi viwili, challenging an opponent for the ball, wanamvamia, wanauania mpira na mpinzani ambaye ni goalkeeper Mohamed Yusuf, sawa, na clearly attempting to play, yani wanaonyesha nia ya kucheza mpira ambao uko karibu kati ya kwa wao na sawa.
Ndio hiyo tumetoka kusoma. Wanamshindania wao, wanashindania hayo na mpira. Yes. Waliotea na mpinzani.
Chef, twende mbele tena kidogo tupate nani ya kutosha katika hii, kwa sababu kuna nani fulani niliziona alafu nikasema, jamani, hizi sheria naomba watu wapitie hizi sheria, tusitoe mihemko ya kuchambua, ya kuwahukumu watu, kwa sababu tukae tukijua hii ni riski ya watu.
Kwa kuna kipengele kingine.
Wewe kwa elimu yako ambayo hujajitosheleza, ukitoa comment ambayo inamtia kwenye kadhia mwenzako wakati sheria huzijui, ni kitu kibaya sana.
Tuende kipengele kingine.
Gaining an advantage by playing the ball or interfering with an opponent when it has gaining an advantage by playing the ball or interfering with an opponent when it has rebounded or been deflected off the goalpost, crossbar, match official or an opponent. Hii sasa,
Hiyo nayo pia imevunjwa.
gaining an advantage by playing the ball, they did not play the ball, hawakuucheza mpira, or interfering with opponent, wame interfere with opponent when it has rebounded or been deflected off the goalpost, crossbar, match official or an opponent.
Interfere. Yes.
Goalkeeper aliucheza mpira, ume rebound kutoka kwake. Tunaendelea kwa hukumu Mayele pamoja na Ambundo.
Bado kipengele kimewabana Ambundo.
So hii niseme tu ilikuwa nilitegemea
Mwamuzi msaidizi namba 1.
mwamuzi msaidizi Frank Komba hii alitakiwa kuihukumu offside. Hii goli la pili la Yanga ilistahili kuwa ni offside, ilitakiwa kuhukumiwa offside.
Ihukumiwe kwa offside. Sawa. Elimu imetosha kabisa.
Sawa kaka?
Mtu ambaye sasa bado itabidi baada ya kipenga kuisha, kesho Ijumaa angalie marudio tena.
Au akiona labda kwamba hizi sheria zimetungwa na Osman Kazi na Pascal Kabombe, tutamwomba, tulitoa last week nani hii maelekezo ya jinsi ya kuzipata hizi sheria.
Kupata zile IFAB ya
Unaingia kwenye Google, una type IFAB Laws of the Game 2022-2023, unaenda sheria namba 11, utapata haya maelezo ya offside.
naipata kuta vipengele vyote hivyo. Sawa, hilo limeeleweka vizuri kabisa.
Sasa kama Osman Kazi na Pascal Kabombe walizituma kule, tuko vizuri kaka.
Nastahili pongezi kama ni sisi.
Kubwa kubwa. Sasa
Bado tuko Dodoma.
sana Dodoma tupo sana leo. Twende kwa Kayoko sasa. Tuendelee kwenda, tunarudi kwa Kayoko kwanza.
Leo tuko na waamuzi wa FIFA.
Na hata madokta leo tunao.
Wiki yao. Okay.
All right. Top. Naomba uangalie assistant referee namba 2 anafanya nini hapo?
Amenyanyua kibendera.
Amenyanyua
Bendera.
kuhukumu offside.
Offside.
Kweli kabisa. Na ni alikuwa kwenye nafasi ya kuotea Anwar Jabir wakati mpira
Anapewa mpira.
kwanza hiyo nayo shot nzuri tu. Nayo shot nzuri tu. Ninayo shot nzuri ya hii tukio hii hapa. Sawa eh? Hapo yupo kwenye very clear offside position, very clear offside position.
Ndio.
Kweli anapokea mpira kutoka kwenye offside position.
Eneo la kuotea.
Amepokea mpira kutoka kwenye offside position. Lakini kwa nini Ramadhan Kayoko
Alimwambia twende twende twende, shusha shusha shusha.
anamfanyia ishara kwamba no, jamani, naomba mtazamaji mtizame Kayoko vitu anavyofanya hapo. Oh, sorry. Tuanze kuangalia clip ya kwanza. Naomba umtizame Ramadhan Kayoko nini atakachokifanya.
Kayoko pale mkoa anamwambia twende twende twende, na ule akamwambia piga.
Unaona? Ya, anampa dole kwamba bye. Kwa nini alimpa dole gumba? Kwa nini alimuonyesha dole gumba?
Kwamba acha wacheze.
Kwa sababu
Maana mkono mmoja anamwambia laini, huku anamwambia Anuari, we cheza na we shusha.
yes, wewe shusha, wewe cheza. Sawa. Anwar Jabir ndo hivyo tena, alikuwa hajatulia, akakosa hiyo nafasi.
Akakosa nafasi.
But ilikuwa ni nafasi nzuri ambayo sasa kwa nini hii nimekuja nayo?
Clear kabisa ya kupata goli ya.
Assistant referee namba 2, dada yetu anaitwa nani huyu? Anatokea Iringa kama sikosei.
Iringa.
Yeah.
Iringa pale kuna Janeti.
Anabia Balama, Janet Balama. Sawa sawa, ndio yeye.
Okay.
Ni mwamuzi msaidizi ambaye tena ana beji ya FIFA. Sawa eh? Kunyanyua kibendera halafu mwamuzi wako anasema shusha. Kama ingeingia goli hapa tungekuwa na topic kubwa sana. Wachezaji wa Yanga
Wangemvaa mwamuzi wa kati
wangemforce mwamuzi wakati assistant amenyanyua kibendera
kwa kurifaa kwamba ilikuwa offside line wako kesha hukumu.
kuhukumu offside, wewe umemwambia shusha. Sawa, ingetokea inconvenience hapo kwamba
Kuna contradiction yeah.
mwamuzi msaidizi alisema offside, wewe mwamuzi wa katikati unasema sio offside.
Offside.
Mwamuzi wa katikati alihukumu kwa uhakika wa jambo aliyokuwa nalo, kwamba alimwona Zawadi Mauya akiucheza huo mpira, ameucheza huo mpira ulioenda kwa Anwar Jabir, au sio?
Na alikuwa karibu zaidi kwa Anuari.
So that was a back pass, na back pass haina offside.
Offside.
Mpira umechezwa na
Mauya ndo kaupiga kurudisha golini kwake.
yes, ameupiga kutaka labda kumrudishia golikipa wake, lakini matokeo yake unafika kwa Anwar Jabir. Kwa hiyo hakuucheza, no, hajaucheza.
Kwa sababu unajua Waziri Junior hajaucheza huo mpira.
Hajaucheza kabisa. Ngoja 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 tujitosheleze.
Hajaucheza. Hapo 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 hapo.
Hii hapa.
Umeona?
Hapa mpira unatoka kwa Waziri Junior, hajaugusa, huyo hapo ameurudisha.
Unatoka bado hajaugusa huyo Zawadi Mauya akaucheza. Kwa hiyo Anuari offside ikavunjika.
Yes, alipokea mpira kwa sababu mpira umetoka kwa defending player.
Mchezaji wa Yanga. Yeah.
Sawa, inakuwa hamna offside.
Kwa hiyo bana Kayoko hapa yuko sawa sawa.
Big up sana kijana wa Temeke, uko vizuri.
Sasa ndugu yangu hayupo vizuri Kayoko.
Kwa tukio hilo.
Kwa tukio hiyo sawa. Hapa je?
Twende tuangalie.
Twende hapa.
Tunaweza tukagundua jambo lingine pia.
Twende hapa kaka, twende hapa. Twende.
Hii ni
Shambulizi la Yanga dakika ya 67 ya mchezo.
shambulizi la Yanga ambao Faisal
Mayele anautenga ule mpira. Kayoko anamwambia nyanyuka. Why nyanyuka wakati he was literally pushed?
Alisukumwa na Kibacha.
Na yuko nafasi ambaye haina tofauti na nafasi ya risasi dhidi ya penalty ya Azam. Wote incident imetokea mbele yao, mkono, penalty. Kwa ama kweli hii wiki ni wiki ya uamuzi wa FIFA.
Hii Faisal alistahili kupata penalty hapa.
Hii wiki hii this was supposed to be penalty. Yani ilikuwa ni penalty dhahir kabisa, ambayo kwa nini penalty? There was an incident of pushing. Na tunasema kitendo cha kusukuma, incident of pushing, yani ni kitendo cha kusukuma, ni kosa linaloadhibiwa kwa pigo huru kubwa. Pigo huru kubwa ikiwa ndani ya penalty box inakuwa nini?
Penalty.
Inakuwa ni penalty kick.
Kule wamepewa la offside, huku wamenyimwa penalty. Haya, tuendelee. Twende tukio lingine, bado tuko Dodoma.
Haya, narudi tena kwa Kayoko. Narudi tena kwa Kayoko.
Mechi ilikuwa na mambo mengi.
Tunapozungumzia serious foul play, kuna vipengele vya kuzingatia.
Hey.
Nini? Mbona mshtuka? Nini nini?
Mimi ningeenda huku mkono kwa mfukoni. Mimi lakini.
Sasa wewe, kwa nini Ramadhan Kayoko anafanya kitu kama hicho? Hii picha mimi inanisaidia, itanipa maelezo mengi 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 mno. Naomba tuangalie kwa umakini.
Kwa sababu mbali aliotoka huyo Nasoro Maulid kwenda kucheza alichokicheza,
That's it. Ndio hiyo nilikuwa nataka tuangalie. Sawa?
kuna distance 1, 2, 3,
Distance anakwenda, anakwenda, then moja kwa moja mguu unaenda kwenye paja ya Yannick Bangala.
la Bangala.
Tunapotaka hii nasema hivi makusudi kwa sababu kipindi cha pili kuna tukio lingine tutalizongelea. How do we assess a serious foul play? Kule sheria ipo, tutaisoma hiyo sheria. Lakini hapa alionyesha kadi nyekundu.
Alikula umeme. Sawa.
First, distance aliyotoka, ameona kabisa kwamba uwezo wa kucheza ule mpira hana, eneo ambayo nguvu anayotumia kumfuata yule mchezaji na eneo ambayo anapeleka mguu wake, mpira haukuwepo pale.
Hana kubwa, ndio
Distance aliyotoka ni distance ya mbali, aliweza kuchukua precaution, hakuchukua yes, unaenda kwenye paja.
ni zaidi ya juu ya goti mpira mguu wake ulipoenda.
Intention, unaona kabisa anaruka not for the ball, anaenda kwenye mwili wa mchezaji. This is now called serious foul play. Hii sasa ndio serious foul play, kwamba nguvu imetumika,
Na kanuni ya mwaka huu straight red card ina adhabu nyingine. Ile ni ya kupigana.
yeah, ya kupigana.
Ile ni ya kupigana.
Inakuwa mchezaji anafungiwa mechi 3 kama adhabu aliyopewa
Tambwe kule kule kwenye championship.
acha nani hii hapa kwenye ligi kuu.
Hata Anuari Ujabiri mechi ya Simba ile raundi ya kwanza
Yes, ile alifungiwa mechi 2.
alimweka hivi hakupewa adhabu. Ile alimweka mtu kisu.
Hivi ilikuwa mechi 3, mechi 2, sina kumbukumbu nzuri.
Okay.
Yeah. So this was a serious foul play.
Haya bwana.
Heko kwake Ramadhan Kayoko.
Hapo Kayoko tena kachukua pointi 3 nyingine.
Yeah. Kachukua point. Yeah.
Bado kuna moja. Mchezo wa kiungwana.
Hii tukio bana, watu wamejiuliza maswali mawili matatu. Kwa nini Dr. wa Yanga anaenda kumtibu?
Mkazije huyo, eh?
Yes. Kwa nini anaenda kumtibu Ngalema? Why? Sio mchezaji wa timu yake. Amekuwa haraka, amewahi kuja hapo.
And then anafika dokta wa nani hii wa Dodoma Jiji.
Wa Dodoma.
Hii ni kitendo ambacho kinatakiwa kupongezwa. Kwa nini?
Unajua kwanza kuna picha nimeiona hapo kazi kabla hujaendelea. Kwanza ngoja ngoja wakati anakuja akionekana tu hapo uweke pause.
Tuonyeshe hiyo picha.
Huyo weka pause hapo. Umeona mkononi? Mkono wa kushoto?
Maji. Wa kulia, wa kushoto.
Wa kushoto.
Kuna nini mkono wa kushoto?
Rudisha nyuma kidogo. Umeona?
Nini?
Sasa ngoja nikuelezee sasa na mimi kidogo kitaalamu, na mimi nakuwa Osman Kazi Junior.
Ameshika nini? Twende kazi.
Yanga ni wageni wa huu mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo wenyewe wanakuwa upande wa kulia wa uwanja.
Of course, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Na huyu Ngalema wako goli la kusini.
Ndio.
Na kwa sababu ni beki wa kushoto, kwa hiyo anakuwa karibu zaidi na benchi la Yanga.
Ndio. Exactly. Sawa sawa.
Kwa hiyo Mngazija alishagundua huyu alichoumia. Kwa hiyo akaenda na barafu iko mkononi, angalia mkononi ana barafu.
Sawa sawa. Yeah. Ndio. Alishajua huyu bwana tatizo lake itakuwa fulani.
Tatizo lake ni nini? Tofauti na dokta wa Dodoma ambaye amekuja na begi lake tu, ukiplay hapo utaona ule mkononi hana kitu.
Barafu zipo kwenye begi kaka.
Umeona ehe.
Na hiyo barafu ndio hiyo.
Kwa ule ilibidi aje aulize, bana vipi umeumia wapi? Alafu ndo ajue amtibu vipi.
Okay.
Lakini Mngazija amekuja na dawa mkononi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na kitendo cha kiungwana sana.
Tunapoongelea professionalism, unamcategorize vipi Dr. Ngazija?
Mngazija
He's a senior doctor, sports doctor.
ya senior doctor sana sana.
Ni dokta wa muda mrefu.
Wa mrefu ya.
Ukiwa dokta wa timu ya Yanga, Simba, sio mtu wa kubahatisha bahatisha wewe.
Sio kubahatisha, yes.
Azam, sawa. Sisemi kwamba Dodoma Jiji madokta ni wa kubahatisha bahatisha, hapana, but nazungumzia knowledge wise, au sio?
Yes.
Hawa huku knowledge ni wana nani,
Wana hiyo taaluma ya daktari.
wanasema nini? Wana go down ya maarifa, au sio?
Maarifa zaidi.
Kwa hiyo ni mfano mzuri ambao madaktari wengine pia wanatakiwa wajifunze kutoka kwao.
Na si kwa kuongezea kazi.
Mimi yeah,
Si wa uwanjani tu. Hata jukwaani.
of course,
Nakumbuka ile tukio la Fabrice Mwamba Aliokolewa na daktari kutoka jukwaani.
of course, ni kweli.
Afya kwanza.
Kwa hiyo kabisa,
Bila afya mpira uchezwi.
you are right.
Fair play ya maana sana kwenye huo mchezo.
Tuwapige makofi. Dr. Ngazija, hii ya kwako hii, ya kwako hii.
Nataka niende break au una jambo la kumalizia?
Twende hapa, nadhani kwa ya kwanza tushaangalia goli la pili la Yanga, penalty claim, Kayoko na offside, ya zote tushazitizama.
Sawa sawa. Haya, mtazamaji, bila shaka sasa pumzika kidogo maana umeandika vya kutosha.
Tuko vizuri.
Tunakwenda kwenye mapumziko. Tukirudi tuna supu nyingine yenyewe bado ya moto. Usiondoke. Kipyenga cha mwisho ikiwa ni sehemu ya pili na kumalizia kwa wiki hii ambao tuliamua kuita wiki ya waamuzi wa FIFA kutokana na matukio mengi ambayo yalitokea kwao. Bado uko nami Pascal Kabombe, tunapita sehemu moja baada ya nyingine, hatukosoi tu, hatuvunji watu moyo. Tunapoona kuna matatizo tunaeleza sheria inasemaje, hatusemi sisi tunasemaje, sheria inasemaje. Lakini pale pofanya vizuri tunapongeza. Ndio maana halisi ya kipenga cha mwisho. Niko na Osman Kazi. Tumekuja tena kipindi cha pili. Unajua hata mpira una vipindi viwili.
Unajua nilishtuka ulivyosema uko na Pascal Kabombe, nikamwambia du, Kabombe kanifukuza nini? Mbona kajitaja?
Yani wewe mtazamaji uko na mimi. Yani bado yuko na mimi.
Haya, twende.
Bado tuko Dodoma eh?
Bado tuko Dodoma. Tupo sana Dodoma. Lakini hii ndio tukio la mwisho Dodoma.
Kwa Dodoma tumalizane nao eh?
Bwana, hapo offside inatoka wapi? Unaona Kayoko kanyanyua mkono juu.
Pa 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 pa.
Stop.
Sawa, nishaiona.
Umeiona offside?
Nimeiona.
Umeiona wapi offside?
Kwa waziri.
Waziri Junior. Yuko wapi Waziri Junior?
Pembeni ya goli tu alitoka nje afu akarudi. Mjanja mjanja fulani hivi.
Ala. Huyu hapa.
Naam.
Okay. Sasa nikuulize swali moja Pascal. Kinachovunja offside ni vitu vingapi?
Kinaovunja offside ni mpinzani wa pili wa mwisho na mpira.
Mpinzani wa pili wa mwisho na mpira. Mpira uko wapi hapo?
Mpira uko kwa yule ni nani yule anapiga cross kule Hamisi Mcha.
Nani hii? Viali. Yes.
Mpira uko kwake kule.
Sawa. Huu mpira tunaweza tukasema uko usawa wa goal line. Lakini ukimtizama Waziri Junior, mguu mmoja uko ndani ya uwanja, uko nje ya uwanja.
Mwingine uko nje.
Ina maana alikuwa mbele zaidi ya mpira.
Mbele ya mpira.
Sawa? Hata kama mguu mmoja ulikuwa nje ya uwanja, yeye yuko karibu zaidi na mstari wa goli kuliko ule mpira.
Mbele zaidi. Goli. Mpira wenyewe.
Katika hili Komba tumpe heko yake.
Kwa sababu hii offside watu wengi wanajiuliza amekuwaje offside pale?
Aliona anakuwaje offside? Na kuna watu sasa hiyo offside gani? Bwana Yanga sijui nini, sijui nini, maneno hivi mara vile mara nini.
Yanga bana, unayo Yanga tena Yanga.
Jamani, ndo sheria. Jamani, hizo ndo sheria za soka.
Kuna mtu wale
Kama tunataka kuzishabikia hizi sheria, naomba tuelewe, tuzisome hizi sheria, tusikimbilie kuwa hukumu waamuzi, ndugu zangu. Au sivyo?
si Yanga, mtu mmoja ananiambia si Yanga na Dodoma bwana. Sasa Yanga na Dodoma inahusiana nini?
Ndio hivyo tena.
Komba hapa alikuwa iko sahihi.
Alikuwa sahihi kabisa.
Tena inabidi uone vizuri.
Hii katoka, yani katoka kabisa kwenye goal line, anarudi huko anakuja kucheza mpira.
Unajua hata Karie pia. Ukirudisha nyuma Karie naye katoka nje. Rudisha nyuma kidogo.
Hapana, ngoja tuanze upya.
Unaona Karie huyo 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 akaenda mpaka nje naye.
Akapitiliza nje. Yes, alipitiliza.
Ilipokuja kupigwa cross na Karie pia akarudi.
Waziri. Aha, hapa tunapata.
Watu wawili.
Lakini hapa anayehukumiwa ni nani hii?
Ni Waziri kwa sababu kacheza mpira.
Mpira bado hujatoka hapa eh? Mpira ngoja. Ngoja nirudishe mguuni kwa mcha hapo. Unaona eh? Waziri yuko right on top of the goal line.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo ukija kuangalia Djigui Diarra yeye tayari alikuwa amevutika, yuko kwa juu, au sivyo?
Yuko ndani kidogo.
Huku mpira upo, yupo na Juma Shaban, lakini Juma Shaban ni defender mmoja, mpira bado upo kwa ndani. Kwa hiyo alikuwa nani? Alikuwa sahihi kabisa Frank Komba katika kuihukumu hii.
Frank Komba. Sawa sawa.
Sasa ndugu yangu, hapa bana na matukio machache. Twende na hii. Kagera Sugar,
Hiyo Sokoine hiyo eh?
Mbeya, yes.
Si ndio eh? Mechi ichezwa Mbeya.
Ndio. Goli lililopatikana kwa njia ya free kick ambayo ilistahili kuwa penalty kick. Kwa nini ilistahili kuwa penalty kick? Baraka Yusuf amedribble kaingia na mpira ndani ya penalty box.
Kakutana na Nurudini Chona.
Chona anamwekea mkono huo hapo. Nimekuwekea ushahidi mwingine mkubwa zaidi, huu hapa unakuja
Mpira uko ndani.
hapo hapo, unaona eh?
Anauguswa pia yuko ndani.
Anayezuia yuko ndani kwa kutumia mkono, anayezuiwa yupo ndani, unasikia mpira upo ndani, unasikia movement ikaenda, mwamuzi akaona kwamba nani alidondoshwa nje, lakini akadondokea ndani.
Ndani. Anayezuiwa mpira upo ndani. Ya 18, yes.
Unaweza ukamuelewa kwamba it is close, alafu watu walikuwa kwenye, lakini umakini zaidi ulikuwa ungestahili, angepata ushauri kutoka kwa mwamuzi msaidizi namba 2 ili aweze kumtosheleza kwamba foul kweli, but jamaa alishakuwa ndani ya penalty area.
Yeah, close ya kwa line. Dakika 86 hiyo.
Free kick iliyokuja kupigwa na David Charles Luhende.
Sema riziki yao tu ilikuwa.
Yeah, riski ni riski. Wanasema Mwenyezi Mungu anaweza akakucheleweshea riski, lakini kama ipo, binadamu atakucheleweshea riski, lakini kama ipo, kama Mwenyezi Mungu alishaandika, ipo tu, ndo hii.
Ipo. Haipo tu.
Sawa, walistahili kupata penalty, wakakosa penalty, free kick ilitosha kuweza kupata goli la ushindi.
Kuwapatia goli. Sawa. Hii ilistahili kuwa penalty lakini kwa sababu wamepata goli
Haya, hebu twende kwa Mtibwa na nani? Mtibwa na Coast.
nilikuwepo na Coast eh? Nimetangaza mimi. Nilikuwa Manungu kule. Uwanja mmoja mzuri sana. Sana.
Kaka, una nesa nesa.
Yaani ushindwe wewe tu kucheza mpira.
Twende hapa.
Arusha Kanoni.
Nilikusikia vizuri.
Rrrr, watu wamenyanyua mikono.
Florentina Zablon
Anasema twende na mpira.
anakuambia hapana. Kwa nini hapana? Mpira huu hapa umepita.
Mbona hata mimi ningesema twende.
Kwa nini mimi nasemaje? Mpira umeenda wapi kwanza?
Hata mimi ningesema twende.
Hebu ngoja. Tunarudi hapa tena. Huu mpira umeenda wapi?
Ungegusa mkono wa kulia sawa. Lakini mkono wa kushoto ambao ulikuwa kwenye sehemu yake.
Mpira umetoka kwenye paja ukaenda kwenye
Tena alivyoona unakuja kwenye paja akazungusha mkono nyuma asiuguse mpira.
hii hapa.
Huyo huyo anaikataa.
Unaona mpira umekuja kwenye paja kwanza, halafu ndio unaenda kwenye mkono.
Ukaenda. Na mkono haujanyanyuka.
Mpira umetoka. Unakumbuka tulikuwa tunajadili penalty waliopata Yanga dhidi ya Geita Gold, kwamba mpira umetoka kwenye mguu wa mchezaji ndio ukaenda mkononi.
Kwenye mkono.
It's not a penalty. Kwa hiyo hapa Florentina Zablon alikuwa sahihi.
Kafanya vema mwana.
Yeah, alikuwa sahihi kutoa hii penalty.
Kwa Mtibwa waelewe.
Sawa. Twende penalty claim ya nani hii? Ya Tanzania Prison.
Ya. Kwenye mechi yao na Kagera.
Yeah. Tunarudi tena huko.
Tuanze tena Sokoine.
Baada ya Kagera kupata goli
Dakika 90 ya.
na moja,
Oh, du, du. Chini nani?
Prison wanadai penalty hapo.
Alipanguliwa.
Shoot hiyo. Twende hii hapa. Okay.
Kwanza kabla ya penalty hamna offside, hebu rudisha nyuma kidogo. Kwa sababu mpira wakati unawapita kwenda kwa golikipa, mabwana kama alikuwa ameotea. Emrudisha mwanzo kabisa.
Twende.
Wakati shuti linapigwa yale yale ya Yanga, ule rasta yuko mbele.
Ehe.
Umeelewa?
Sasa hapa kuna mambo mawili. Okay, hii itatusaidia sana. Hii itatusaidia sana. Shoot hii itatusaidia sana tu.
Umeona mpira wakati unapigwa wameotea jezi namba 11.
Hapa wote
Watatu. Asukile, namuona hapo mwingine sijui ni
hapana, wawili wameotea, mmoja hajaotea. Kivipi? Njoo simama hapa nilipo ndio utaona.
hapa hapa naona vizuri tu.
Hapana, engo uliopo kudetect. Kwa nini nakwambia hapo huwezi kuona? Unasikia? Hapo uko upande wa jukwani. Hapa uko eneo ya mwamuzi. Sawa? Mwamuzi msaidizi alipo huyu hapa, mwamuzi msaidizi. Kwa hiyo kutoka hapa mwamuzi msaidizi anaona kabisa yuko mchezaji wa Kagera Sugar huyu hapa.
Sasa ndo watatu wako nyuma yake.
Huyu jezi namba 22.
Moja, kuna 11 na Asukile ule kule.
Unasikia? Ya 10, hao wawili wako kwenye offside position, lakini huyu jezi namba 22 hayupo kwenye offside position. Kwa position ambayo nimesimama mimi. Yaani unawaona wako mstari mmoja hapo. Acha kuchungulia, njoo tazama kwa hapa.
Sawa, nimeelewa.
Umeelewa eh? Kwa maana hiyo baada ya hii shoot kupigwa, anayeenda kucheza mpira ni yule ambaye hakuwa kwenye offside position. Hapa tena
Offside nyingine. Kwa sababu bega si unaweza kufunga.
hapa,
Kichwa si unaweza kufunga.
lakini tunaangalia mguu. Angalia mguu wa beki wa Kagera uko juu ya mstari na wa Prison unakaribia mstari.
Mstari.
Kwa hiyo wakati shoot hii ikipigwa, huyu hayupo tena kwenye offside position.
Offside haipo tena.
Sawa? Tuna detect pale mpira unapotoka kwa mwenzako kwenda.
Mguuni.
Sasa tuangalie hapa offside hapana. Na ni mwamuzi msaidizi yuko sawa.
Sawa.
But huu mpira ulivyokuwa unaenda, defender wa Kagera Sugar ameslide chini kucheza mpira.
Yes.
Kuna sehemu unamwona ametanua mkono kucheza mpira kwa mkono.
Hapana.
Mkono unaenda chini, sehemu ambayo
Kwa ajili ya guiding
ana guide yeye asi, au sivyo?
uzito wake ya.
So kwa maana hiyo there was no extension of the hand kutaka kuzuia mpira.
Yeah. Yeah.
Sawa.
Sawa sawa.
This means kama hapakuwepo na muongezeko wa mkono, Matokeo yake there's no penalty.
Sio penalty. Yeah.
Sawa?
Sawa kabisa.
Okay. Nakuja Kagera tayari, Komba tayari, Mtibwa tayari. Bwana,
Tenda kwa Mwinchui.
hebu naomba kadi.
Mimi bwana kwenye kipenga huwa sikosi. Kwenye kipenga bwana mimi huwa sikosi.
Jamani, leo tuna wageni kidogo. Hebu naomba tuwakaribishe kidogo. Patrick.
Wadau karibu. Kadi hizi hapa.
Bwana, nimesahau kadi. Leo bwana nimesahau kuja na kadi.
Ndio incident ilomkuta Mwinchui.
Pascal. Mimi sisemi kwamba Mwinchui incident hiyo imemkuta kwa sababu yeye hakuwa na
Na kadi moja, alikuwa na moja.
foul
Akajisearch yellow card, akatoa, ilikuwa ya pili.
mkononi, kadi ya njano. Sasa anatafuta kadi nyekundu, haipo.
Tuongeze.
Kadi nyekundu, naomba ukumbuke kitu kimoja Pasco.
Haipo.
Mwinchui hajakaa studio, yuko uwanjani anakimbia, hayupo studio kama mimi na wewe, au sivyo?
Sawa.
Ambayo hata tukidondosha kadi nyekundu hapa
Tutaiona.
sawa. Unaona, mimi nimekuja nimeomba msaada wa kadi kwako kwa sababu nimekuja kuomba msaada wa kadi kwako kwa sababu gani? Sioni kadi yangu nyekundu. Sawa? Sioni kadi yangu nyekundu. Umekuja umenisaidia, umenipa kadi.
Ndio.
Sasa swali la kujiuliza ni kitu moja. Referee kutokuwa na kadi, is it a issue? Referee wa katikati kutokuwa na kadi
Kutokuwa na kadi. Issue.
ni issue?
Kwa sababu si maandalizi yako kwenda uwanjani lazima ni vitendea kazi.
Lazima niwe na kadi.
Yes.
Kama alikuwa na kadi ya manjano, kadi nyekundu imeenda wapi?
Sijui imeanguka, sijui imefanya nini. Sasa hapo ni issue nyingine.
Kwa sababu anakimbia yeye. Sawa? Kadi ipo mfukoni. Sawa? Unadhani ni kwa nini Mwinchui alimfuata mwamuzi msaidizi wake?
Msaidizi. Msaidizi namba 2.
Alikuwa na uhakika. Kadi nani anatakiwa kuwa nazo? Referee.
Mwamuzi atakuwa na
Referee peke yake.
bana, huyu nani namba 2 ni nani huyu?
Namba 2 yupi?
Alompa kadi.
Ni anaitwa nani?
Wa Dar es Salaam, si ndio?
Somebody Omar. Anaitwa somebody Omar. Omar nani anaitwa? Jina lake limetoka kidogo.
Huyu mwingine akachelewa kutoka bwana wewe.
Anaenda anaonyeshwa kadi ya manjano.
Sasa angekuwa na yellow huyu.
Sasa topic sababu inakufa pale pale.
Hesabu inakufa.
Pale pale kabla hajatoka.
Yeah.
Sawa. Naomba tubaki katika issue ya Mwinchui kutokuwa na kadi nyekundu.
Kadi.
Nimesema hivi, referee kwenda kuchukua kadi kwa mwamuzi msaidizi wake ni jambo la kawaida sana.
Kawaida. Wote waamuzi.
Unasikia? Tofauti ni kwamba kadi aliyokuwa nayo mwamuzi msaidizi, kwa nini anakuwa na kadi? Kwa nini mwamuzi msaidizi namba 1 anakuwa na kadi? Kwa nini fourth official pia anakuwa na kadi? Unasikia? Ni kwa sababu wewe referee umetoa kadi ya njano kumwonyesha mchezaji. Sawa? Wote watatu
Wanaandika.
wana note kwamba dakika fulani mtu fulani.
Kwa ajili ya ripoti baadaye.
Sawa? Sasa inapotokea umekosa kadi yako, unaitafuta kadi yako unayo haipo, inawezekana imedondoka uwanjani au imedondoka labda kwa sababu hii ilikuwa ni kipindi cha pili, inawezekana half time kule chumbani ilidondoka kwa namna moja, kwa sababu ikidondoka uwanjani ingeonekana pale, mchezaji angemwambia bana, kadi hii umeidondosha, though ingeweza kuja kumhukumu yeye baadaye, lakini wako wachezaji wana nani hii
Na umesahau sababu ni second half ile. Kipindi cha pili. Ingeonekana. Wengine watukutu ndo wanakuonyesha ishatokea hizo incidents.
ilitokea huko nani hii, sawa sawa. So kudondosha kadi
It's normal thing. Ni kitu cha kawaida.
To me it's not a story. Kwangu mimi ni jambo la kawaida sana.
La kawaida. Kwa sija kusema oh refa hana kadi ya.
Hakuwa na sawa, okay, Mwinchui hakuwa na kadi. Kwani alienda kuchukua kwa shabiki? Alienda kuchukua kwa kiongozi wa timu? Sikaenda akachukua kwa mchezaji mwenzake.
Au alionyesha jezi nyekundu ameshika.
Kuna jambo gani la ajabu hapo bwana?
Unashika jezi ya mchezaji. Yani umempare.
Kuna jambo gani la ajabu hapo?
Bwana, tukio la mwisho, naona muda umenikimbia.
Tayari eh?
Muda umenikimbia kweli kweli, na kama dakika moja tu hapa.
Muda una haya, naomba nimalizie,
Na dakika moja tu hapa ya kumaliza.
inanitosha hii. Nilikuambia kuna incident ya serious foul play, takuja kuizungumzia kipindi cha pili.
Kadi ya njano hiyo eh?
Why Pascal Sergi Wawa hakuonyesha red card hapa? Kwa nini hakuonyesha red card?
Hapo enka miezi mitatu minne kama umri umesogea.
Sawa eh? Au sivyo? Kwa nini Ahmed Arajiga anamwonyesha Pascal Sergi Wawa kadi ya njano?
Kadi ya njano.
Naomba tuirifaa hii tukio na ya Hassan Maulid dhidi ya Yannick Bangala. Sawa?
Tofauti nadhani distance.
Distance tofauti ni sehemu mguu ulipoenda. Hapa mguu
Ulienda chini.
ulienda chini, tena ulienda kwenye mpira, haukwenda kwenye mguu moja kwa moja. Hii hapa naomba tuhakilishe, unaona?
Mpira ulikuwa chini na yeye alienda chini. Nilichofanya ni kwamba tu kugusa
Tena alianza yeye ndo aliusukuma ule mpira ukaenda kwenye mguu wa mchezaji wa Pamba. So aliucheza mpira but in a reckless manner. Tunapozungumzia foul za aina tatu ni careless foul, reckless foul na using excessive force. Ile ya Yannick na Hassan Maulid ilikuwa ni using excessive force. Hii ni reckless kwa sababu kaucheza mpira then ukaenda umeenda. Iko sheria, iko wapi sheria inatuambiaje hapa kuhusu serious foul play? Ndio maana hapa Wawa alionyeshwa kadi ya njano. Hii hapa sheria. Serious foul play, a tackle or challenge that endangers the safety of an opponent or uses excessive force or brutality must be sanctioned as serious foul play. To tackle the ball, kwa Kiswahili tunasemaje? Kucheza kwa njia hatarishi, mchezo ambao unahatarisha usalama wa mwenzako, of an opponent or uses excessive force, au katumia nguvu za ziada, or brutality, must be sanctioned as serious foul play. Sasa hii tunaweza tukasema kwamba amecheza kwa njia ya kuhatarisha usalama wa mwenzake, but tukumbuke alianza kucheza mpira.
wa mwenzake. Mpira kwanza.
Kwa hiyo intention yake haikuwa ni kucheza foul, but ilikuwa ni kucheza mpira, na alifanikiwa kucheza mpira, lakini alicheza katika njia ambayo sio salama.
Sio salama.
Hapo tunaitoa kwenye serious foul play, tunaleta kwenye reckless challenge.
Reckless. Bana, nikushukuru sana Osman Kazi. Imekuwa darasa kubwa sana.
Imekutosheleza leo?
Waamuzi wangu wa FIFA leo tumewaangalia, tumewapongeza walipofanya vizuri na kuwashauri pale ambapo mambo hayakwenda vizuri kwao. Kwa hiyo nikushukuru sana, nadhani wiki ijayo pia tutakuwa na matukio mengine mengi zaidi, kwa sababu unajua wiki ijayo bwana kuna michezo mikubwa mitatu. Yote ni mikubwa. Lakini kuna mechi wanacheza Biashara na Yanga tarehe 23 Mwanza. Alafu yes.
Wanacheza Mwanza. Okay.
Alafu siku inayofuata tena Geita wanacheza na Simba.
Wow.
Alafu siku tatu baadaye, siku nne mbele, Simba wanacheza na Yanga. Yanga na Simba kwa sababu Yanga walitangulia kuingia semis, nusu finali.
Nusu finali. Yes. Nusu finali. Azam Sports Federation Cup
Kwa hiyo bwana, Kirumba ina mechi tatu kubwa. Kwa hiyo huenda kipindi kijacho kikaishia Kirumba.
wiki hii. Kwa hiyo tukafanya kipenga Mwanza kabisa. Tukaweke kambi Mwanza.
Nitaongea na Tina.
Twende tukaongea na timu.
Nitaongea na Tina Koroso. Shukrani sana.
Jamani, Tunakwenda kuongea na sports manager wetu Christina Koroso. Kipenga kijacho tunaenda kukifanyia CCM Kirumba.
Kipenga kiende. Asante sana Kazi. Na mtazamaji, leo ndo tumeishia hapo. Tulikuwa tukikuelezea sheria mbalimbali kwa kutokana na matukio jinsi yalivyotukia. Bila shaka kuna mengi umejifunza, mengi umeelewa. Mimi ni Pasco Kabombe, mpaka siku nyingine, wakati mwingine kwenye Kipenga cha Mwisho. Kwaheri kwa sasa.